In the commandments. Thou shalt not steal, don't do the other, don't do the other. You know, we are complicating things in the minds of Kenyans. This thing we are calling corruption. Nafikiri, it confuses Kenyans. Ni wizi. It's simple, a simpler thing. Ni wizi. Ndio hiyo hiyo tuliambiwa. Tunaambiwa hata kwa Biblia usiibe. So when ukisikia mtu amekuwa ranked, ati utafiti umefanyika duniani kote, umesema ni marais wale wafisadi, ni kusema marais wale wezi zaidi duniani. Na mkisikia your president has been ranked number 2, the most corrupt, na yule alikuwa number 1 alifukuzwa kule Syria. Kwa hivyo sasa wetu ndio amekuwa number 1. Hiyo inaitwa corruption, ni wizi. And that's what we are being told not to do. When some of the directors of Nairobi Hospital came to see me, I told them, these are not things to keep quiet about. I told them I will go public so that kila mtu ajue ni nini kinaendelea. That was Wednesday last week. Sasa vile mambo imechukuliwa, imekuja, ndio William Ruto anaanza kutuambia kuconfirm kwamba iko watu walikuwa amemuona, lakini walipomuona akanyamaza. What was he doing or what was he planning? What he was planning is what our brother, a senior brother, Dr. Stephen Kalonzo Musyoka ametuambia, because that's what he was pushing for the appointment of more directors. And in my statement, I gave the names. Then change the status of the company from being a company limited by guarantee to a company limited by shares. Na sisi tunauliza, right now, and many of us have said, Kenyatta National Hospital Oncology Department is collaborating. All the patients there are being treated at Nairobi Hospital. What should actually concern the president, the head of state of a country? Is it Kenyatta National Hospital, which is publicly funded, or is it Nairobi Hospital, which is making profits? They don't call it profit, they just say they realize revenues in excess of 12 billion. So surely there is a misplacement of priorities. Na ndio tunasema sisi, kwa sababu hii ndio kazi yetu. Ukisema watoto wapigwe risasi miguu, ukisema waue, wauawe, ukisema washikwe, ni jukumu letu kusema hiyo ni makosa. Na hatuwezi kuambiwa iko mtu tumetukana kwa kusema hivyo. Wakati tunasema watoto, mnasema iko transition 100%, alafu tunarudi tunaona watoto wengi bado wako nyumbani, hawajaenda shule. Tukikwambia your policy is failed, hiyo si makosa. Hiyo ndio kazi yetu kukukosoa. We will never go the level. Hiyo William Ruto unataka kutupeleka huko ndio tutoke kuangalia mambo yale ambayo yanahusu wa Kenya. We will not go there. Kwa sababu tunajua ukienda kupigana na nguruwe, na unajua nguruwe anakaa pahali chafu kwa takataka, si utatoka wewe ukiwa hapo na takataka. Kwa hivyo huko unatupeleka ati tuanze matusi, sisi hatuingii huko. Huyu Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, who does not know him, his record? Who does not know his record? Sasa umekosa jambo lingine la kuambia Wakenya, unaanza kutuambia mambo ambayo wewe mwenyewe unajua ni ya urongo. So we just asking that please respect others. We know you have said time and again that we don't have brains. Yeah? Lakini Kenyans are going to decide Between you and us, who has brains? Eh? Na ithi Akamba ĩ ndazo nĩ mwĩatabua Mei 15 yu mwenda nĩ mwĩata kĩũkie kĩ mũciĩ i ũsumbĩ wĩ mũciĩ nĩ mũmbĩua na yu mwenda nĩ nene ũngĩ ata, eh? One term. Wacha nimalizie kwa kusema hivi. I want to fully associate with the written statement that has been read by our brother Dr. Stephen Kalonzo Musyoka kwamba kwa sababu tunaelekea uchaguzi, yale makesi yote ambayo yamewasilishwa kotini kuhusu mambo hayo ya uchaguzi ni lazima yapatiwe priority because we cannot go into next year's election with a discredited technology ile iko hii ambayo imeletwa na watu wa Smartmatic. We cannot, and therefore the judiciary, which is our last line of defense, must move with speed and ensure. And we are not asking to be favored. We are just saying, please ensure that those disputes are prioritized so that decisions are made one way or the other. Because IEBC has been intimidated by William Ruto through the head of public service by summoning them. Na muliwaona, they have been summoned, wanakimbia kule kama watoto, and they are an independent commission. Nikimalizia, kuna jambo moja tulisema, tunajua kila kiongozi yoyote akiingia kwa ofisi huwa anaapa, na unaapa, unachukua, unainua Biblia juu na unashika katiba. One of the things you say is that you are going to defend, protect and uphold the Constitution in its entirety. Now, under our leadership and integrity chapter, which is chapter 6, kuna kipengele kinasema a state officer, and the president of Kenya is a state officer, should know that the office he holds and behave in a manner that brings honor to the nation and dignity to the office. Mimi nataka kuuliza Wakenya, nyinyi wenyewe ndio mtakuwa majaji, eh? Whether the current behavior we are seeing from the President of the Republic of Kenya brings honor to the nation and dignity to the office of president.